الحمد لله رب العالمين. يا رب يا رب، فليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. وأشهد أن لا إله إلا الله، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده، والموج كبره والحوت ناجاه، والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. إلهي كيف أنساك وليس لي رب سواك، لما علمت بأن قلبي فارغ ممن سواك ملأته بهداك وملأت كلي منك، حتى أنني لم أدع مكانا خاليا لسواك. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمدا رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, inna mawdu'a khutbatina alyawma inwanuha yaqul law lam nudhnib ladhahaba Allahu bina min hadhihi ad-dunya. لو لم نذنب لذهب الله بنا من هذه الدنيا. Anwani ya khutba yetu ya leo ni ya ajabu sana. Anwani ya khutba yetu ya leo ni ya tofauti sana. Anwani ya khutba yetu ya leo inaweza ikawashangaza sana wengi wetu. Anwani inasema bila ya kutenda madhambi, bila ya kufanya madhambi, basi tungeliondolewa duniani. Tusingelikuwa tunafanya madhambi hapa duniani, basi Allah angelituondoa hapa duniani. Hii ndio anwani ya khutba yetu ya leo, na nataka nikwambie msemo ya watu watemeke, la tatapapar, usiwe na papara. Inna Allaha la yuhibbu almutapappirin, hakika ya Allah hapendi wenye papara. Tulia, kuwa na subira. Usinitangulie katika khutba yangu ya leo, usinijudge kwa anwani ya khutba tu, maana Waislamu wengi ni mahakimu, tena mahakimu wa mahakama ya rufaa. La tatapapar, usiwe na papara, nifuatilie mwanzo mpaka mwisho, angalia mapito yangu. Na nataka nikuahidi kwa utukufu wa Allah, nitazungumza kwa ushahidi na nitazungumza kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa anwani ni very sensitive, ni hassas jiddan, basi la tatapapar, usiwe na papara, usiwe na haraka, tulia kimya, usinihukumu ukasema oho, tusingelifanya madhambi, tusingelibaki duniani. Shekhe anahimiza watu kufanya madhambi. Baba tulia, baba, twende mguu mosi mguu pili katika khutba hii ambayo leo nimewaandalia kupitia kwa ahadithi kem kem za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuingia ndani ya khutba, pia niseme haya yafuatayo. Niseme ya kuwa wala kichwa cha khutba yangu kisiwaumize kichwa, na wala kichwa cha khutba yangu kisiwazungushe kichwa, na wala kichwa cha khutba yangu kisiwape kichwa bichwa mkasema leo tunaruhusiwa kufanya madhambi. Bali ninachotaka kukwambia ni leo, maumbile yetu kama alivyotuumba muumba wetu, Mola wetu, mlezi wetu, kila kitu chetu katika maisha yetu, namna alivyotuumba, maumbile yetu ni maumbile ya kukosea, kutereza, kutenda madhambi. Naam, ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah. Lakini nataka pia ufahamu ya kuwa sijaja kuhimiza watu wafanye madhambi, na ndio maana nikasema usinitangulie katika khutba, lakini pia usiniibie maneno, maana kuna watu ni wezi wa maneno, mabingwa wa kuwaibia wenzao kauli na maneno. Nataka nikufahamishe ya kuwa Mola wetu, Muumba wetu, Mungu wetu, mlezi wetu na kila kitu chetu katika maisha yetu hajaturidhia sisi kumkufuru wala kumkosea Mola. Madhambi tunayoyafanya, makosa tunayoyafanya, terezo mbalimbali tunazotereza, yeye hapendezwi na hayo, ingawa maumbile aliyotuumbia ni hayo.
Twende katika suratu Al-Hujurat aya nambari 8. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Sikiliza Allah anavyosema, walakin Allah habbaba ilaykumul iman وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. Allah anasema walakin Allah habbaba ilaykumul imana, lakini Allah amekupendezeni, amekupendeleeni nyinyi kuwa na iman. Wakaraha ilaykum wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba iman katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaykumul kufra, na Allah amekufanyeni au amekufanyeni muuchukie ukafiri na muuchukie ufuska na muuchukie uasi. Ulaika humur rashidun, hao ndio walioongoka. Aya iko wazi ya kuwa Allah anatupendelea na kutupendezea sisi kuwa na iman, na akaipamba iman katika nyoyo zetu. Kisha Allah ametufanya sisi kuchukia ukafiri, tuchukie ufuska, tuchukie uasi, maasi. Kisha akasema hao ndio walioongoka. Sasa tuingie ndani ya kiini cha khutba yetu na tuingie ndani ya anwani ya khutba yetu. Msikilize sasa mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, bingwa wa mabingwa, msomi wa wasomi, imamu wa maimamu, kiongozi wa manabii na mitume, sayyidu sadat wa qaidul qadat, arrahmatul muhda wan ni'matul muzda wasirajul munir, sayyiduna Muhammad. Msikilize anavyomwaga sera, msikilize anavyotupa hope, msikilize anavyokuwa daiman wa abadan yuko mstari wa mbele kutupa moyo na si kutuvunja moyo. Katika hadithi ya Abu Huraira aliyoipokea alimamu Muslim kwa nambari 2749, mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu anasema tena, anaapa na kiapo, anaanza na kiapo, anasema walladhi nafsi biyadihi, walladhi nafsi biyadihi, ninamwapia yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake. Mara nyingi mtume wetu alikuwa akipenda kuapa kiapo hicho katika kumthibitishia Allah ubingwa, katika kumthibitishia Allah ukubwa, katika kumthibitishia Allah utukufu na uadhama. Anasema Mtume Muhammad, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake. Lau lam tudhnibu, lau msingelikuwa mnafanya madhambi, la dhahaba Allahu bikum, basi Allah angewaondoa nyote duniani. Wajaa biqaumin, na badala yake angelileta watu wengine, yudhnibun, watakuwa wanakosea, wanatereza na kufanya madhambi. Fayastaghfiruna Allah ta'ala, kisha kila wanapokosea watu hao, kila wanapofanya maasi watu hao, kila wanapotereza watu hao, wanafanya haraka kumtaka msamaha Allah jalla fi ulah.
Fayaghfiru Allahu lahum, naye Allah anakuwa mwepesi wa kupokea msamaha wao. Sallu ala rasulillah. Kama kichwa cha habari cha khutba yangu kilikushtua, ana wengine bwana, kichwa gani cha habari hichi? Huyu shehe naye bwana huyu sio shehe naye, tunakwenda kwa dalili. Naam, naduru maa dalili haithu dar, tunazunguka na dalili na tunazunguka na mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam popote pale zitakapokuwa zinazunguka. Hadithi ya Mtume Muhammad iko wazi kabisa kama vile uwazi wa jua pindi unapokuwa katikati ya mchana. Mtume wetu anasema, lau nyinyi msingelikuwa mnatereza, lau nyinyi msingelikuwa mnatenda madhambi, lau nyinyi msingelikuwa mnafanya makosa, basi Allah angelikuondoeni duniani na angelileta watu mbadala yenu, kisha wao watakuwa wanafanya makosa, kisha kila wanapofanya makosa wanafanya haraka iwezekanavyo kurudi kwa Allah jalla fi ulah na kumtaka msamaha. Hadithi ya Mtume Muhammad. Hadithi hii Al-Imamu Muslim ameipokea kwa nambari 2749 katika kitabu cha Tauba, mlango wa suqutu dhunub, kuanguka na kuporomoka na kufutiwa kwa madhambi. Al-Imamu Muslim huyo huyo akapokea riwaya nyingine tofauti kidogo na riwaya hii kwa nambari 2748, hadithi hiyo hiyo ya Imamu Muslim, lakini mpokezi au rawi ni Abu Ayyub Khalid ibn Zaid. Anasema sahaba huyu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimepata kumsikia mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad. Mna nini nyinyi waumini wa Masjidul Ihsan ni mabakhili? Hamjui ya kuwa mtume wetu anasema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili kuliko mabakhili wote ni yule ambaye anasikia jina langu linatajwa wazi mbele yake kisha anauchubua. Kwa nini mnauchubua nyie? Mkisikia Mtume Muhammad, swalieni Mtume Muhammad. Ni agizo la Allah na ni amri ya Allah. Nenda ukasome Suratul Ahzab, akhbari hizi utakutana nazo. Sasa sahaba huyu Abu Ayyub Khalid ibn Zaid anatufahamisha ya kuwa siku moja alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, laula annakum tudhnibun, lau nyinyi msingelikuwa mnafanya madhambi, la khalaqa Allahu khalqan, basi Allah angeliumba viumbe wapya kabisa, yudhnibun, watakuwa wanatereza kukosea na kufanya madhambi. Fayastaghfiruna Allah, kisha wanakuwa wepesi wa kurudi kwa Allah kumtaka Allah msamaha. Fayaghfiru Allahu lahum, naye Allah anakuwa mwepesi wa kupokea msamaha wao. Hadithi iko wazi. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu na mapungufu mengi nilionayo kama mwanadamu kuifafanua, kuielezea kwa lugha sahihi ya Kiswahili. Sasa Mswahili wewe usipoelewa, kisha ukawa una tafsiri yako mfukoni, kisha ukawa ni bingwa kunitafsiri, kisha ukawa ni bingwa kuingia katika nyoyo za watu, ukasema hapa anakusudia hivi, anazunguka tu huyu mtoto atemeke, huyu mjanja, utapata madhambi na akhera tutakutana katika mahakama ya Allah. Maana Waislamu wa zama hizi ni bingwa kupenya mpaka katika nyoyo za watu.
Kumbuka hadithi ya Usama aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari alipomuua sahaba mmoja, Bwana Mtume akakasirika, Bwana Mtume akaghadhibika, Bwana Mtume macho yake yakabadilika yakawa mwekundu, uso ukabadilika, akamwambia qataltahu wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah, umemuua, umemuua huku anasema la ilaha illa Allah. Usama anasema qalaha khawfan min as-sayf, aliogopa upanga wangu, hakutamka kwa dhati. Alipoona nataka kumuua akajigadi kwa la ilaha illa Allah, huyo ni munafiq. Bwana Mtume akarudia tena akasema qataltahu wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah, wewe Usama umemuua Muislam tena natamka la ilaha illa Allah, umeshindwa kuithamini la ilaha illa Allah, umeshindwa kuiheshimu la ilaha illa Allah, na bado ukawa ni mwenye kumpachika mkuki wako. Usama anasema qalaha nifaqan ya Rasulullah, huyu ni munafiq, hakutamka kwa dhati, haikutoka moyoni, imetoka mdomoni. Usama akamhukumu Muislamu mwenzake. Ndipo Bwana Mtume Muhammad ametamka maneno mazito sana, maneno ambayo laiti yangeliwekwa katika uzani, mimi na wewe na majumba yetu na dunia yetu tungeliwekwa upande mmoja wa mzani. Neno hili tukufu lililotoka katika kinywa kitukufu cha Mtume Muhammad, lau lingeliwekwa katika upande mwingine wa mzani, neno hili lingelikuwa ni nzito kuliko mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Kipi alichokisema Mtume Muhammad? Kipi alichokitamka Mtume Muhammad? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena ninarudi kwenu kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu mlezi. Namwomba Allah sote daiman wa abadan atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na tuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, na tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni muweza juu ya kila kitu. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Na hadithi hii ninakuahidini Allah akipenda, pengine baada ya Ramadhan tutakuja kuishi na hadithi hii. Ina mafunzo mazito vibaya mno, na kichwa cha habari cha khutba kitakuwa, je, umeupasua moyo wake? Sasa msiojua mtasema ho, Muhimbili hiyo operation leo kaja na operation, lakini tutakutana mimbarini kwa ajili ya Allah, na namwomba Allah aniwafikishe daiman wa abadan, mimi na nyinyi tuwe tunatumikia dini yetu tukufu ya Uislamu, na atutakabalie kazi hii tunayoifanya. Tuseme amin. Kipi kilichotokea? Usama ibn Zaid alipokuwa akimsakasaka moja ya wanafiki, ni Muislam, aliwahi kuuza siri za jeshi la Kiislam, ikapelekea sahaba fulani na sahaba fulani wakawa wameuawa, siri kauza yeye, CD kauza yeye. Usama akawa anamtafuta yeye na mwenzake. Siku moja katika mji wa Madina, Usama na sahaba wa Kiansar uso kwa macho na yule munafiki aliyekuwa akiuza siri za masahaba Mtume Muhammad, aliyekuwa akiuza siri za jeshi la Mtume Muhammad, uso kwa macho, wakaanza kumkimbiza yule bwana. Amekimbia, mwisho alipochoka akadondoka. Baada ya kitambo kirefu, alipodondoka sasa akaangukia, yani kaangukia mgongo, anawatazama kwa uso, ameanguka chali. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah Ameweka kinga kubwa wasimguse. Yule sahaba wa Kiansar amerudisha panga lake mfukoni, akasema simo, simo. Jamaa katamka neno zito. Osama akamhukumu kwamba huyu ni mtoto wa mjini tu, hapa anajigadi, haijatoka mdomoni huyu, inatoka moyoni. Osama akammaliza na akamuua. Habari zilipofika kwa Mtume Muhammad, anamweka kiti moto Usama, anamwambia qataltahu wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah. Ewe Usama, wewe niliyekufunza nikakulea, wewe ni kipenzi changu, unathubutu kumuua Muislam tena anatamka la ilaha illa Allah? Hukuona haya, hukupata hofu kwa neno la la ilaha illa Allah? Usama anaanza kujitetea, Usama anaanza kujihami, ya Rasulullah, huyu ni muongo. Alipoona mkuki wangu akaanza kutamka la ilaha illa Allah. Mtume anamwambia Usama, umemuua hali ya kuwa anasema la ilaha illa Allah. Anarudia mara ya pili, ndipo Usama akasema qalaha khawfan min almauti au qalaha nifaqan, huyu ni munafiq, ametamka hili kinafiq nafiq, halikutoka moyoni, limetoka mdomoni, ili mradi tu ni ujanja kunizidi kete nisimuue, huyu ni munafiq. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katamka neno zito kabisa, anamwambia ashaqaqta qalba, ashaqaqta qalba, wewe Usama umeupasua moyo wake. Imefika pahala umeupasua moyo wake na kuingia ndani ya moyo wake na kugundua ya kuwa la ilaha illa Allah hakuitamka kwa dhati, haikutoka mdomoni, haikutoka moyoni, imetoka mdomoni. Ulijuaje wewe ulipasua moyo wake? Na leo Waislamu wengi wamepasua nyoyo za watu. Anajua mpaka yaliyomo katika moyo wako. Subhanallah, utadhani wao wanajifanya waungu mtu. Allah peke yake ndio mwenye kujua yaliyomo ndani ya nafsi na nyoyo za waja wake. Naam, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi as-sudur. Allah peke yake ndio anaijua khiana inayofanywa na jicho. Hata ukikonyeza Allah anajua umemkonyeza demu hapa. Lakini Allah anajua yaliyofichwa na vifua na nyoyo za watu. Bwana Mtume anampa Usama dars, laqanahu darsan lan yansahu fi hayati, alimpa darsa ambayo Usama hajapata pa kusahau maisha yake. Ashaqaqta qalba, ulijuaje kama ni munafiq? Ulijuaje kama hakutamka kwa dhati? Ulijuaje kama limetoka mdomoni na halikutoka moyoni? Je, umepenya ndani ya moyo wake na kuupasua moyo wake? Ndipo Bwana Mtume akamtandika na bakora ya pili, akamwambia madha taqulu yawma alqiyama idha jaatka la ilaha illa Allah. Usama, utasemaje wewe siku ya Kiyama la ilaha illa Allah itakapokuburuza katika mahakama kuu ya Allah, ikakushtaki ya kwamba umemuua mtu wake, hukuithamini alipoitamka na ukatoa upanga wako na ukamuua? Osama anasema nilihisi sina jema katika Uislamu. Siku hiyo nilihisi matendo yangu yote yalifutika na kuharibika. Nimetamani ardhi ipasuke, nidumbukie, nipotelee zangu. Msipende kupasua nyoyo za watu na kujifanya mnawahukumu watu na mnajua yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Na hii nitakuleteeni kwa sababu sisi watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, tunajuana vibaya sana. Waislamu, nataka nihitimishe khutba yangu, msikilize shekhe wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu. Binafsi napenda kumwita babu yangu, mwalimu wangu, miongoni mwa mashekhe wakubwa kisalaf ambaye nampenda mno na napenda sana kumfuatilia. Allah amlaze pahala pema peponi yeye na wanawazuoni wote wa Kiislamu waliotangulia mbele ya haki na waliopo hai. Ya Rabbi, tulindie, tuchungie na tuhifadhie. Al-Allama Al-Usuli Al-Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin alipoulizwa juu ya hadithi hii ya Bwana Mtume, Lau msingelikuwa mnafanya madhambi, basi Allah angelikuondoeni duniani na angeliumba watu wapya, kisha wakaja duniani, watakuwa wenye kutereza, kufanya makosa, kufanya madhambi, kisha watakuwa wepesi wa kurudi kwa Mola wao na kumtaka msamaha. Wakamuuliza, hadithi hii haishawishi watu kufanya madhambi? Al-Allama Ibn Uthaymin anasema al-maana, maana halisi hadithi hii, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama hatha ummatahu ala al-istighfar. Anasema hadithi hii ni tofauti mna mulivyoelewa. Hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anahimiza, anasisitiza, anashawishi ummati wake tuwe wepesi wa kuleta istighfar. Kwa nini? Kwa sababu wabayana, na ametuweka wazi kabisa Bwana Mtume ya kuwa annahu la budda an yaqa'a dhanbu wal khata'u min bani Adam. Hadithi hii ilikuwa ikitaka kusema hivi, ni lazima mwanadamu akosee, ni lazima mwanadamu atereze, ni lazima mwanadamu afanye maovu. Haya ndio maumbile yetu. Wewe unataka kushangaa hilo? Baba yetu Adam alikuwa akiishi wapi? Mbinguni peke yake. Akaumbiwa mke huko kwa mbinguni, kisha wakapewa ofa, wakaambiwa ingieni peponi, wala taqraba hadhihi shajara, kuleni kila kitu, msile mti huu. Iblis akawashawishi akawaambia, nyie hamkukatazwa kula katika mti huu? Mungu wenu anachohofia mkila katika mti huu mtakuwa wafalme au mtakuwa malaika. Wakiwa mbinguni, baba yetu katereza na mkewe mama yetu Hawa, faakala minha fabadat lahuma sawatuhuma yakhtifani alayhima min waraqi aljanna wa asa Adamu rabbahu faghawa. Adam akamuasi Mola wake akiwa peponi. Kwa nini baba yetu umetuangusha? Ndio maumbile ambayo Allah katuumbia. Asikudanganye mtu, niwe mimi mkali wa kuongea mimbarini, awe shekhe gani, hata maswahaba hakuna ambaye hakosei. Almasum Rasuluna Muhammad, aliyekingwa na makosa ni Mtume Muhammad peke yake. Sisi Ahlusunna wal Jamaa tunaamini as-sahaba laisu bimasumin, masahaba hawajakingwa na makosa, bali as-sahabatu udul, masahaba ni waadilifu, wote ni waadilifu, isipokuwa hawana kinga ya kutofanya makosa. Mwenye kinga ya kutofanya makosa manabii na mitume na kiongozi wao mkuu Mtume Muhammad. Sasa Ibn Uthaymin anasema hadithi hii inatuweka wazi ya kuwa sisi ni lazima tufanye madhambi. Sisi maumbile yetu lazima tufanye madhambi, lazima tufanye makosa. Mwanadamu lazima akosee. Naam, sikiliza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi iliyo sahihi na maarufu anasema kullu ibni adama khata'un. Hakusema kullu ibni adama khati'un, kasema kullu ibni adama khata'un, kila mtoto wa Adamu ni mwingi wa kukosea. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wakosaji bora. Subhanallah, kuna mkosaji, yani wewe ni mkosaji, wakati huo huo Mtume Muhammad anakuita mbora. Tangia lini mkosaji ni mbora? Mkosaji ni mkosaji tu, muovu ni muovu tu, muasi ni muasi tu, mfuska ni mfuska tu. Naam, lakini Mtume Muhammad anakuambia muasi, mfuska, mkosaji, mfanya maasi, mfanya machafu, huyo atakuwa ni mbora wakati gani? Wa khairul khata'ina tawwabun, na wakosaji bora. Na wakosaji bora ni wale ambao wanarudi haraka kwa Mola wao na kuleta tauba. Naam, man alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat, ni nani ambaye hajawahi kukosea kabisa katika maisha yake?
Na ni nani ambaye ana mazuri matupu hana mabaya? Maumbile yetu ndio hayo. Kwa kumalizia, mwana wa chuoni mmoja anasema laisa almaqsudu fi alhadithaini aliqrara wad-da'wata ila adh-dhunub, makusudio ya hadithi hizi mbili zilizosema lau msingelikuwa mnafanya madhambi basi Allah angelikuondoeni ulimwenguni, kisha angelileta wengine tofauti na nyinyi watakaokuja kufanya madhambi, kisha wakifanya madhambi wanarudi haraka kwa Mola wao na kumtaka msamaha. Hadithi hizi mbili hazina maana ya kukiri madhambi kwamba ni kitu kizuri. Hapana, madhambi si kitu kizuri, wala haina maana ya kuwa kushawishi watu au kutoa wito watu wafanye madhambi. La, innama almaqsudu, hakika si vinginevyo, makusudio ya hadithi hizi mbili annahu mahma kan la budda an yaqa'a al-khata'u wadh-dhanbu min bani Adam, ni kwamba vyovyote iwavyo makosa, madhambi, maasi lazima yapatikane kwa mwana wa Adam. Innama alhathu ala almubadarati bitauba, na kilichohimizwa hapa kwa kuwa haya ni maumbile yetu, kukosea kupo, kutereza kupo, kufanya maasi kupo. Naam, mwanadamu utakapotereza fanya haraka urudi kwa Mola wako wa haki. Bali imekuja hadithun qudsi iliyo tamu kweli kweli, tamu kuliko asali. Ninakupeni fima maanahu, maana ya hadithi hiyo. Allah anasema ya kuwa binadamu mja wangu akitereza akafanya madhambi kisha akanitaka msamaha, Mola anatamba, anawatambia malaika, anasema msikilizeni mja wangu amekwisha jua ya kuwa hakuna kumfutia madhambi isipokuwa mimi. Kisha atasema nimemfutia madhambi. Hadithi ikaendelea akasema, kisha tena akatereza mzima mzima akafanya madhambi, akarudi tena kwa dhati akaomba. Allah anafurahi, anasema angalieni, ni mwingi wa kukosea lakini ni mwingi wa kunikumbuka na kurudi kwangu. Malaika wangu, shuhudilieni na mimi nimemsamehe. Hili ni maana yake mimi Nuruddin na wewe Muhammad Abdullahi Hassan Ali, lazima utereze ufanye makosa. Kilichokuwa cha muhimu na cha msingi, ukitereza ukaanguka, ukafanya madhambi, ukafanya maasi, ukafanya ufuska, ukafanya machafu, haraka rudi kwa Mola wako wa haki, kwani hujui umauti utakufikia lini. Ukifa kabla hujatubia shekhe, mambo yako yatakuwa mazito. Lakini pia usifanye mchezo ukasema tumepata rungu, kumbe ngoma bana, tap unarudi, tap unarudi kwa sagodi. Swafi kabisa dini yetu bana, raha. Usije ukasema hivi ukikusudia maksudi kufanya madhambi kwa kuwa Mungu bwana anapenda toba, na kumbe ukirudi kwake anatamba, mja wangu bwana amejua hakuna kumsamehe ila mimi, nami nimemsamehe. Baba, ukifanya maksudi baba, hiyo kali. Na huwezi kujua wakati upo katikati ya madhambi yako unaweza ukafa. Kwa hiyo huna dhamana eti wacha nipige mbili zangu hizi, Ramadhani nakaribia nivunje majungu vya kutosha, alafu sintatubia mwezi wa haki. Una dhamana? Mungu mjomba wako amekwambia tangia lini utaishi miaka mingapi ya mbele. Cha muhimu na cha msingi tujitahidi tusifanye madhambi, na ikitokea maumbile yetu tukafanya madhambi turudi haraka kwa Allah jalla fi ula. Khutba yangu ninaihitimisha kwa swali. Je, kwa sauti kubwa na kwa herufi kubwa, je, mcha Mungu, walii wa Mungu anaweza kutereza? Anaweza kufanya madhambi? Anaweza kufanya maovu? Anaweza kufanya machafu? Jawabu naam. Narudia, mcha Mungu anaweza kutereza akafanya madhambi na machafu.
Ushahidi shekhe, nenda katika sura ya 3 Alu Imran aya nambari 133. Tutaitengenezea khutba kipenda Rahman alladhi allama alquran. Kwa haraka haraka Rahman anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Na miongoni mwa sifa za wacha Mungu, tena aya zilizo za mwanzo zilizotangulia, Allah anasema pepo imeandaliwa kwa ajili yao wacha Mungu. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu ambao pepo ya Allah imeandaliwa kwa ajili yao, miongoni mwa sifa zao ni wale ambao pindi wa idha faalu fahishatan, pindi ambapo watakapofanya machafu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi mbalimbali, maasi mbalimbali, dhakarullah, haraka kabisa wanamkumbuka Allah. Kwamba mtu anakaa sema, nimefanya baya sana, nimemkosea Mola wangu. Haraka kabisa wanamkumbuka Allah. Kukumbuka kunatosha? La, fastaghfaru lidhunubihim, na haraka kabisa wanarudi kwa Allah na kumtaka msamaha, kumtaka istighfar. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Angalia Allah anavyotamba, anasema nani nani wa kusameh madhambi kama si Allah? Hapa sasa chukua kwa napiga mstari kwa makapen. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wacha Mungu watakapoteleza, wacha Mungu watakapofanya machafu, wacha Mungu watakapodhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi mbalimbali, maasi mbalimbali, maovu mbalimbali, machafu mbalimbali, haraka kabisa wanamkumbuka Mola wao mlezi na wanamtaka msamaha. Na ni nani wa kusameh kama si Allah? Kisha Allah anasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na hawaendelezi madhambi yale ili hali wanajua kwamba haya ni madhambi. Kwa hivyo mcha Mungu anaweza kukosea, mcha Mungu anaweza kutereza, mcha Mungu anaweza kufanya maovu na machafu. Tofauti baina ya mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu, mcha Mungu akikosea ni mwepesi wa kumkumbuka Mola wake, mcha Mungu akikosea ni mwepesi wa kumwomba msamaha Mola wake, na mcha Mungu akikosea anachukua azma kutorudia makosa yake. Waislamu, khutba yangu ya leo nimependa niwaletee kama kuwapa moyo kwamba maumbile yetu, namna tulivyoumbwa na Mola wetu, sisi ni wakosaji, sisi ni wakosevu, sisi ni watendaji wa madhambi maovu machafu. Bighaddi nadhar, bila kutazama ni shekhe, maamuma, yoyote yule, sisi wote ni wakosevu. Sasa Allah ina maana katuleta kwa ajili ya kufanya makosa? La, katuleta pindi ambapo tutakapopatwa na maumbile yetu ya kibinadamu ya kukosea, katuleta tumuombe msamaha haraka na turudi kwako. Hili ndilo alilo tutaka Allah kulifanya. Turudi kwa Allah, tumche Allah, tumtaki Allah msamaha, tukithirishe istighfar mbalimbali, tulete toba kwa wingi. Mimi na wewe ni wakosevu usiku mchana, taimu zote tunapaswa taimu zote kuleta istighfar. Mtume wetu anasema mimi ni mcha Mungu kuliko nyinyi nyote. Kwa siku unaleta istighfar mara 70. Riwaya nyingine kwa siku unaleta istighfar mara 100. Huyu ni Muhammad ibn Abdullah, mtukufu wa watukufu, mtakatifu kuliko watakatifu wote. Lakini kila siku iendayo kwa Allah anamtaka msamaha Mola wake zaidi ya mara 70, mara 100. Turudi kwa Allah jalla fi'ula.
Namwomba Allah tusameh makosa yetu, namwomba Allah atutakabalie toba zetu, namwomba Allah tuhifadhi tusiwe tu wenye kufanya madhambi makubwa mazito yenye kumkera. Namwomba Allah tupambe kwa siha na afya iliyo njema. Ya Allah, ya Rahman, ya man allama alquran, ninakuomba kwa utukufu wako, baraka zako na kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahman, kila mmoja wetu mpe hitajio la moyo wake, kila mmoja wetu mfanyie wepesi mambo yake. Mwenye maradhi muondolee maradhi ya Rahman, mwenye njaa mlishe, mpe bighairi hisab kutoka katika khazina yako. Kila mwenye shida mtatulie shida yake. Tuhurumie ya Allah, tusameh ya Allah, tuepushe na maradhi yote ya Allah, madogo kwa makubwa. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.